Kwa majina naitwa Rehema Mohamed Saidi, mkazi wa Makurunge, kijiji cha Miomboni. Kero yetu kubwa wana Miomboni ni unyanyasaji wa kijinsia wa watoto pamoja na wanawake na wababa pia. Tumenyanyasika kwa kipindi cha miezi takribani 6 mpaka sasa hivi. Tumenyanyasika, tumechomewa nyumba zetu moto, tumeharibiwa mali zetu kwenye biashara, tumeharibiwa, watoto wanatishiwa vitisho vikali endapo wakiwaona mabaunsa, wakiona watu wageni tofauti, wakiwaita huwa wanaogopa. Wameshindwa hata kupata haki yao ya msingi, hususan ni elimu. Wameshindwa kwenda shule ndani ya miezi 3 mfululizo. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia huko anapotusikia sisi wanawake tunateseka na watoto migongoni, kujificha mapolini, kukaa mipolini, tunarudi jioni tunachukua nguo za watoto tunaenda tena mapolini. Kwa hiyo maisha yetu hatarishi.
Mabounsa wanataka nini?
Mabaunsa alivyokuja hapa, wamekuja kwa nia moja tu, wamekuja na petroli na vibiriti kuchoma nyumba, na wamefanikiwa kuchoma nyumba 40 zikiwa na mali ndani na mifugo ambayo iliyokuwa inalalia. Wamekuja askari polisi wakiwa na defender. Defender hilo lilivyokuja lilifanya uharibifu. Uharibifu walivunja nyumba pasipokuwa na mwenyewe, walichukua mali zote za mule ndani. Walivunja nyumba zingine kwa kutafuta mali zinginezo, wakakuta magunia ya mchele, ya mpunga, ya mahindi, ya uhele, yani mazao yote ya mashambani na karanga. Wakichukua mifugo ambayo ilikuwa wanalalia na kuondoka nayo. Wakikuta barabarani kwa siku hiyo, walichukua pikipiki, walichukua baskeli, walinyang'anya simu na pesa taslimu. Na waliwakimbiza watu mpaka wengine kuumizwa miguu. Na alikimbiza bodaboda mmoja isipokuwa walimkosa kutokana na njia hawajazizoea. Hao ni askari polisi waliingia siku hiyo. Kwa hiyo ndugu Mama Samia, tusikie kilio chetu wana Miomboni. Wamama wa Miomboni tunateseka na wababa wa Miomboni wanashindwa kutoa huduma zao stahiki kwa sababu wanawake pia wanakuwa wanahangaika. Watoto migongoni tunahangaika nao. Mashamba hatulimi, mashamba hatukagui mashamba yetu, mang'ombe yanaingia ovyo. Yaani kiuhalisia ni taa fulani imeingia katika kijiji chetu.
Au mabounsa wanaletwa na mwekezaji au wanaletwa na serikali? Au
Yaani sisi kwa uono wetu, sisi iliingia Costa mara ya kwanza kabisa ilikuwa na watu karibia 43. Waliingia walifanya zoezi hilo la kuvunja na kuchoma nyumba moto. Hatujui ameletwa na nani. Inasemekana ni mwekezaji, lakini sisi toka niingie mji huu nikiwa msichana mpaka sasa hivi nimekuwa mama na karibia kuwa bibi, nikiwepo humu sijamsikia wala sijamuona huyo mwekezaji. Nimepanda mazao mpaka sasa hivi nakula mafenesi, machungwa, maembe na kila kitu. Lakini neno mwekezaji nimeanza kujijua mwaka 2023. Ndio nimeanza kujua toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12 ndio nasikia mwekezaji amejitokeza. Tunapewa moyo, tunakaa, tukikaa miezi 6 tafulani inatokea tena, tunaibiwa tena, tunavunjiwa, tunachomewa moto, unapigwa, unanyanyasika, kisingizio ondokeni eneo la mwekezaji. Anakuja mkuu wa kituo, amekuja mkuu wa kituo, amekuja mkuu wa wilaya. Baada ya kuongea naye akasema nyinyi hamfanani kabisa na kukaa kijiji hiki, na nyinyi sio wakazi wa kijiji, yani nyinyi kama wakambizi, wavamizi tu. Maana sisi hatuelewi nini maana uvamizi. Mimi ni Tanzania, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nipo mazingira haya ya Tanzania, Bagamoyo Pwani, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Lakini mkuu wa wilaya mwanamke, jina lake nimelisahau, lakini ametuambia sisi ni wakimbizi na maneno makali kutuambia. Tukajaribu kutaka kumrekodi ili kupata ushahidi, akatuuliza mnarekodi kama nyinyi waandishi wa habari au kina nani? Sisi la kujibu hatuna. Kila tukitoa hoja, kwa nini kama mwekezaji hana taratibu yoyote, na kwa nini kama mwekezaji asitokee miaka yoyote, haje kutokea miaka hii? Sisi tushalima, tushavuna na tunaendelea kula mazao ya humu. Ukiuliza swali endelevu ambalo linaendelea kumchoma, anakustopisha, na tukisimamiwa na askari polisi na wengine wakapandishwa, wakachukuliwa, wakapelekwa kituoni. Mpaka sasa hivi hatujui hatima yao, lini watatoka, lini watapata unafuu wa kusema kwamba waongee japo na mahakama. Hatuelewi mpaka sasa hivi.
kwa hiyo zoezi hili labda nadhani limeandaliwa na mkuu wa wilaya. Ndio na
Mkuu wa wilaya alikuja, sasa sijajua aliyeongoza ili zoezi ni nani na aliyowatuma kiuhalisia tumjue fulani ni nani. Kwa mimi binafsi siwezi kumjua.
kwa hiyo mkuu wa mkoa taarifa hii anayo.
Yaani kwa mkuu wa mkoa taarifa mtu kuwa nayo ni kuja kutusikiliza. Hatujawahi kumuona mkuu wa mkoa kukanyaga ardhi hii ya Makurunge kuja kusikiliza labda mmepata tukio fulani, mmepataje pataje na imekuwaje na nani. Hatujamuona mkuu wa wilaya, hatujamuona mkuu wa mkoa, hatujamuona diwani, hatujamuona mwenyekiti wa kitongoji mpaka sasa hivi.
Rai yenu au ombi lenu?
Ombi letu kubwa wana Miomboni, kwanza tupo hapa kama sisi raia wa Kitanzania, lakini tunanyanyasika kama tumetoka sijui Somalia, sijui tumetoka wapi, nchi ambayo haipo Tanzania, tunavyonyanyasika. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo, anapotusikiliza sisi tunavyolalamika, hatupe nafasi na sisi ya kuzungumza, hata kama hiyo mahakama kinani nani, tupate ializi na sisi tuendelee kulima, tukae kwa amani, tuondoe hofu. Maana hofu ndo inasababisha sisi mambo yetu hayaendi. Tuna mabiashara, mabiashara yanafeli, tuna vilimo, vilimo vinafeli, kuna watoto, watoto wanafeli, tuna maisha, maisha yanafeli, kwa sababu ulitegemea ujenge nyumba ya bati, lakini ulishakimbia nyuma, bati zimekuja zimebebwa. Hauwezi tena kukaa kwenye bati. Unategemea labda ufanye biashara, unakimbiza roho yako, biashara unaiacha. Huku nyuma wanakuja wanachukua zile biashara, wanakimbia nazo. Pale tushakopa mikopo ya watu, kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya kidini, lakini ushachukua hela za watu imradi ujiendeleze, anakuja anakufelisha. Sasa kilichokuwepo unachukua hati yako labda ya nyumba ya kijijini huko, unalipa mkopo wa watu kwa ajili umefilisiwa. Umefilisiwa na hao watu ambao hawajulikani mpaka sasa hivi. Sijui ndo Nobo, sijui ndo nani, hata hatuelewi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tusaidiwe, na tushapewa kimaisha mpaka sasa hivi hatuelewi, hata mitaji yenyewe hatuna.
Mimi naitwa Ali Juma, ni balozi shina namba 8 Miomboni. Miomboni ipo kijiji cha Makurunge, kata Makurunge, mtaa wa Geza Ulole, kwa sababu ni Geza Ulole, Bagamoyo, wilaya Bagamoyo. Kero yetu au kero ya wananchi wangu tumeanzia mwaka 2001. Alikuja bwana mmoja anaitwa Juma Ngwambe, alikuja na watu tusiowafahamu, wapo watano, tukaambiwa kwamba ni wawekezaji, lakini ndani ya uwekezaji wao ikaonekanika kwamba wanaongea mdomoni, lakini document hawana. Wakatoweka. Mwaka 2015 kuna mwekezaji ambaye naye alijitokeza, ni mwanaume Mchaga, aliletwa, anaitwa Innocent Masawe. Tulienda naye kama miaka mitatu minne kwamba yeye ni mwekezaji, lakini mwisho wa siku akaja kutukimbia baada ya dokumenti zake zikawa haziko sahihi kisheria. Tumeachana hilo, tumeletewa mwekezaji anaitwa Nobo, kampuni inaitwa Nobo Agriculture Enterprises, yeah. Nobo baada ya kuingia walikuja na mwenyekiti wetu anaitwa Selemani Watawala. Mara nyingi Selemani Watawala ambaye ni mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Geza Ulole, pia ni yeye ni mtu ambaye ndio mwekezaji wa kitongoji hiki, yani wa mtaa wetu, ambaye analeta wawekezaji, akitoa huyu anamleta huyu. Yani shamba hili poli linakuwa linauzwa, analiuza. Sasa kwa maamuzi ya wana Miomboni tumeomba watusaidie, tusaidiane kuliendesha gurudumu hili tufike mwafaka na tupate haki yetu ya kimsingi, yani ardhi yetu. Tunamwomba Mheshimiwa Rais, mama wetu mtukufu na ambaye bado tunaendelea kumtukuza na ataendelea kuwa rais wetu, aje atusaidie jukumu la Miomboni. Tunateseka sana. Miomboni hii tumeletewa mabaunsa si chini ya mara tatu. Mabaunsa wakija wamechoma nyumba zetu 32 tripu ya kwanza, wamekuja tripu ya pili wamechoma nyumba 25. Tripu ya tatu walichoma nyumba moja. Kwa hiyo jumla tuna nyumba kama 40 na zimechomwa moto. Tunahitaji msaada, ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Tumekuja kupata taarifa kwamba kuna mwekezaji ana eka 6,400. Huyo mwekezaji mwenye eka 6,400, ukiangalia katika hizo eka 6,400 hakuna sehemu yoyote, hakuna barua yoyote, hakuna kiashiria chochote kwamba hizo eka alipewa na nani, alikabidhiwa na nani. Lakini pia Tumekuwa ni watu ambao tunatishwa na kutengenezewa hofu. Hii hofu inatoka wapi? Mimi nasema wazi, huwa siogopi mtu yoyote. Mwenyekiti wa Makurunge ndo anayetengeneza michongo. Hakuna Noble Agriculture wala nani. Kwa nini atutengenezea michongo? Anataka haya maeneo awauzie watu ambao wanauza viwanja. Yaani kuna makampuni. Kwa hiyo namna ya kuwatengenezeni nyie hofu na mpate sintofahamu ndio ile wanawaleta mabouncer, askari, mnakuja kutishwa kwamba kuna mwekezaji. Hakuna mwekezaji. Ndio maana nikasema na mimi nahitaji kukaa huku kwa sababu siwezi nikawa nakuja naondoka nakuja naondoka. Natakiwa niwepo huku huku ili nikutane nao. Nimeshaomba kukutana na mwenyekiti amenikimbia, diwani nimeshaomba nafasi ya kuonana naye, sijawahi kumuona mpaka leo hii. Ila nilibahatika tu kufanya kikao na mbunge wa Bagamoyo. Na nashukuru mbunge katika kufanya naye kikao alifuata kile nilichoongea nacho. Alikuja akaita wenye viti, nasikia alifanya nao kikao hapo Makurunge. Lakini mwenyekiti wa Makurunge hakupatikana. Nilimwambia hivi, unafahamu kwamba kuna wanakijiji wako polisi, wako gerezani mpaka leo hii, wamepewa kesi za mauaji kwa sababu wale ni wazawa na wanaijua historia vizuri ya kile kijiji, kwa wale wanatakiwa wafungwe midomo. Anayefanya hivyo ni nani? Na wewe kama mbunge, je, ulishaikaa ukapanga kutoka na mabalozi na viongozi wa matawi wa kata ukafika mpaka ndani huko kwenda kusikiliza changamoto za watu? Akasema hapana. Nikasema basi naomba ulibebe kwa sababu wananchi walikuchagua kwa lengo la kwamba uwasemee na uzibebe zile kero zao, yani uwasemee na kuwatetea. Lakini Bagamoyo imekuwa ni sehemu ya watu wanatengeneza madili ya kuwapiga watu, na watu wanaanza kuichukia serikali iliyopo. Huwa naongea kauli yangu moja kwamba CCM sio mbaya wala serikali sio mbaya. Sisi tunaopewa madaraka hatuendi kwa lengo la kusaidia watu, tunaenda kwa lengo la kujishibisha sisi wenyewe. Diwani wenu nadhani ni mzaliwa hapa hapa Makurunge, anakifahamu kijiji hiki vizuri, ana historia vizuri na nyie. Sasa kama tuna diwani ambaye tunajua kabisa huyu diwani ni mzawa, ni mtoto wa nyumbani, iweje leo tunakuja kuvamiwa? Yeye hana hata kauli ya kutusemea wala kutukimbilia popote pale kufikisha kilio chetu. Kwa hiyo kuna mazingira ukiyachuja unakuja kuyaona kwamba haya mazingira yanaundwa na watu kwa ajili ya ulaji. Uwezi ukaniambia leo Noble Agriculture anakuja kwenye eneo kuvamia, kuleta mabouncer, kuleta askari, diwani upo. Unafahamu kwamba watu huku wana takribani labda miaka na miaka hata 30 hata 90, wengine hata miaka 10, yani tuseme hata 50 wapo huku. Inakuwaje wewe unashindwa kuwa kipaumbele cha kwenda kutetea watu? Alafu unakaa unaungana na askari mpelelezi wa wilaya ya Bagamoyo yule mwenye kovu yule. Mimi nasema yule sio askari. Wanatengeneza michongo ya kwamba bana kule tuwatishe watu.
Mimi ni mwandishi wa habari, naripotia Jambo TV. Tulikuja jana kijiji cha Makurunge, eneo la Miomboni, sijui unalifahamu? Ndio, kulikuwa kuna kero, wanakijiji wapo walikuwa na kero, na moja ya kero wana eneo ambalo wanaishi wanadaiwa waondoke, lina mwekezaji ambaye mwekezaji wanasema anaitwa Noble. Na kuna mabaunsa na askari polisi wanaenda kuwafanyia vurugu, wanachukua mali zao wanaondoka nazo, pamoja na vurugu nyingine kuchomewa nyumba. Wanasema kama nyumba 40 zimeshachomwa katika eneo hilo. Sasa wanasema DC kama wewe ulienda na walikupa yale malalamiko, lakini uliwaambia lile eneo wamevamia, na wakawaambia kama wenyewe ni wakimbizi hawafanani kuwa eneo lile, hata sura zao sio za watu wa eneo lile. Kwa hiyo ni kama naam, Naam.
Nisaidie taarifa huko tafadhali. Hiyo taarifa sina na sijawahi kuzungumza masuala hayo. Tafadhali sana.
Lakini
Maneno mdomoni.
taarifa
Niwekee maneno mdomoni.
yani naongea kutokana na ripoti ambayo nimeipata huko.
Taarifa na ndio na mimi nakupa taarifa kwamba sijawahi kwenda, sijawahi kuzungumza hayo maneno unachokizungumza.
Naam, naam. Ndio.
Kwa kama kipo kitaletwa ofisini au nitatuma watu nipate taarifa.
Ndio. Ndio. Lakini eneo lile halina mwekezaji kwa.